Kabla hatujaumaliza mwaka 2020, naomba tuwape heshima ya kitaifa hawa vijana watano wahitimu wa chuo ambao baada ya kuona kupata kazi imekuwa ngumu kwenye maofisi wakajikusanya na kuanza kulima mboga Mtwara mwaka 2017. Wa kwanza ni Mkama Mbeba Meli, alimaliza chuo cha afya cha Mtwara mwaka 2016 alikosomea pharmacy. Wa pili ni Zedekia Fungo, alisomea recording management chuo cha utumishi. Wa tatu ni Enoch aliyesomea ualimu. Wa nne ni Rafael Nambole amesomea kompyuta. Na msichana pekee waliye naye ni Jacqueline aliyesomea umeme. Mkama ambaye nyumbani kwao ni Musoma, mara baada ya kumaliza chuo aliamua kubaki Mtwara. Nauli yake ndio ikawa mtaji wao.
Baada ya kuhitimu nilitumiwa kiasi cha pesa kama nauli 80,000. Tukaamua kuunga hapa, tukanunua pembejeo, tukaanzisha kazi ya bustani. Mimi nikawa nimegoma kurudi nyumbani.
Haikuwa kazi rahisi na wala haikuwa kazi ya mafanikio ya papo hapo, kwani mafanikio ya kilimo chao yalianza kuzaa matunda angalau miaka miwili baadaye, yani mwaka 2019. Japo sio mafanikio sana, lakini ni afadhali. Na walikutana na changamoto sababu hawakuwa na uzoefu wa kilimo.
Mwanzoni kabisa tulikuwa tunalima nyanya tu. Lakini tulikuwa tunaangukia kipindi ambacho sio kizuri kwenye soko. Alafu tulikuwa tuja na experience ya mboga mboga. Japokuwa wote tunatoka familia za wakulima, ila tulikuwa tuna experience ya mboga mboga. Kwa tulikuwa tunaingia hasara sana. Kuna baadhi ya mazao kama mboga mboga hizi Chinese tulikuwa hatuwezi kufanyaje kustawisha kutokana kwamba taaluma ya bustani tulikuwa hatuna.
Ikawaje baada ya hapo?
Kwa hiyo tukaendelea tu kwa tunapambana na zile changamoto, alafu na wateja ambao walikuwa wanakuja hapa, kuna watu wengine walikuwa na experience na uzoefu wa hii kazi. Ndio akifika wanakuambia hapa fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku tukajikuta tumekuwa na kiwango kikubwa kweli cha kuweza kuzalisha.
Mafanikio yalianza kuonekana baada ya muda gani kuanza kulima?
Kutokana na taaluma yetu ndogo inayohusiana na masuala ya kilimo, mafanikio tumeanza kuyaona naweza kusema mwaka jana 19.
2019.
Maana tulipata wale maafisa kilimo ambao walikuwa wanakuja, wanatutembelea, wanatuandikia madawa ya kununua kwa ajili ya kukabiliana na kilimo cha kipindi cha mvua kama upande wa nyanya. Kwa hiyo ndio tukawa tumepata kiasi cha pesa ambazo zingine tuliongezea, ikabidi tuwe tumefanya mchakato wa kuvuta maji ya bomba hapa.
Okay. Mlipata kiasi cha pesa kutoka wapi?
Tulikopa kwa hao wanaokopesha hawa. Tulienda kuomba benki yetu. Mimi ni mwanachama wao na mpaka kuna deni bado halijaisha. Naendelea kulilipa. Tukasema ngoja tu improvement kwa sababu hapa kilimo hiki tunalima tulikuwa tunategemea sana maji ya mvua, bwawa hilo, na kama unavyoliona sasa hivi limekauka. Kwa ndio tukajiorganize tukasema kiasi tulichokusanya mwaka huu ngoja tukachukue hela sehemu alafu tuongezee tuvute maji ya Mto Asa.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa mwaka 2019.
Okay, na mpaka mwaka 2019 mliweza kukusanya chochote?
Mpaka sasa tunaweza kusema hatujakusanya chochote kwa sababu pesa zote zinarudi kwenye madeni. Maana project hii tulioingia Mtwasa ilituingiza gharama kubwa sana na mafanikio yake yakawa ni madogo mpaka leo maji hayatoki kwa wakati.
Mtwasa ni
Tulivutia bomba kwenye idara ya maji.
idara ya maji Okay, ya Mtwara inaitwa Mtwasa.
Yeah.
Na mlitumia kiasi gani kuleta maji hapa?
Ukiweka na gharama za mafundi. Maana kule tulienda kulipa 400,000 tulilipa 408,000 kuja kufunga hapa kila kitu.
Mwaka 2020 bado ni mgumu kwao kwa sababu mashine waliokuwa na azima hawatoitumia tena.
Lakini kutokana na uhaba maji yale yalikuwa yanatoka kwa mgao, naweza kutumia ndani ya wiki mbili anatoka mara moja. Kwa hiyo ikabidi kuna mama mmoja pale, yeye amedilili chini. Anaitwa Mama Bwana Ali. Tukawa tumemuomba. Kwa hiyo kutoa maji pale kwake ikabidi tukanunua tena gharama za mpira. Tulinunua mpira mita 150 kutoka pale kwake kuja hapa kisimani. Kwa hiyo tukawa tunanunua luku.
Luku. Mnalipia luku ili ndo maji yafike hapa.
Ndio yafika hapa kisimani. Kwa hiyo tukajikuta mwaka jana hiyo tumetumia gharama kubwa sana.
Ambao ni kwa ujumla inaweza kuwa kama kiasi gani?
Yaani kwa ujumla ukiweka naweza kafika kama 800,000 hivi.
Ambazo tumetumia na mafanikio yake yamekuwa madogo sana.
Sawa. Na kwa sasa hivi mnatumia maji ya nani?
Sasa hivi ndo tulikuwa tunamalizia malizia hayo ya bwawa yameisha mpaka sasa unaona baadhi ya michicha huko kama hatujamwagia asubuhi. Hata hapa tunajaribu kufungulia wiki nzima hatujayaona, na yule ambaye alikuwa anatusaidia naye mwaka huu amesema naweza kujikuta tukaribu mashine yake.
Huyo mama. Alikuwa anawasaidia maji.
Alikuwa anatusaidia, yani sisi tulikuwa tunanunua tu luku ile.
Luku Oh. No.
Kulikuwa kuna kiasi ambacho tulikuwa tunachangia.
Mkama anasema kipato chao kwa mwezi kwa sasa ni kama shilingi 400,000 za Kitanzania, ambayo ndio wanagawana watu wote watano pamoja na vibarua.
2019 tulistawisha nyanya hapa afu zikawa zimeangukia kwenye soko zuri. Maana tulianza kuuza nyanya mpaka 2,500.
Nyanya mbili shilingi 500.
Kwa hiyo kile kiasi cha pesa kwangu mimi binafsi tulikiona kwa sababu ndio kilisaidia kununua mpaka material ya kujengea kisima na kulipa maji ya mto Asa.
Mlipata kiasi gani?
Ile kwa haraka haraka naweza kusema kama tulipata kama milioni 1 kama na 300,000 hivi.
Ukizikusanya kusanya zile 500 500 zile.
500 500 ile. Kwa mwezi hapa tunashindwa kuangalia kwamba unabaki na kiasi gani kutokana na mazao tunayozalisha. Kwa mfano mchicha unaweza ukazalisha let's say labda sehemu hii hapa yote mpaka hapo chini ukampata labda tuseme labda 30,000 au 40,000. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu tunategemea hapa hapa, maana tukitoka nyumbani asubuhi tunashindia hapa hapa. Kwa hiyo unajikuta tena ukishangoa hapo ina maana unamaliza, inatakiwa tena ukanunue mbegu upya. Kwa hiyo pesa tena unatoa pale. Inatakiwa ununue mbolea, pesa tena unatoa ile ile uliyouza. Alafu inatakiwa ununue madawa ile ile uliyouza. Alafu inatakiwa utoe chakula. Kwa hiyo unajikuta tunapiga kama mark time tu.
Na pesa ambayo mlikopa kwenye hiyo benki ni kiasi gani?
Ilikuwa jumla 700,000.
Na unataka kurudisha kiasi gani kila mwezi?
Kila unatoa kwa wiki. Kwa wiki tulikuwa tunapeleka shilingi 33,000.
Mmeshamaliza deni?
Bado. Imebaki 300,000.
Vijana hawa watano wana mpango mrefu na ishu ya kufanya kilimo, japo eneo hili sio la kwao.
Ni eneo la halmashauri. Hayo ni jambo ambalo hata naweza kuishukuru serikali. Yaani kwa yote. Kwa sababu toka tunaanza hapa hatujawahi kubaguliwa au kunyanyaswa. Wametupa free chance ya kuweza kuendeleza shughuli za kilimo hapa. Kwa hiyo ni jambo la kuwashukuru sana. Mwanzoni tulikuwa tunalima tu. Sasa baadaye kutokana na matatizo ya watu kung'ang'ania maeneo ya wazi kwa kujimilikisha, serikali ikaja ikaweka zile nembo kupitia yale mabango. Sasa ndo tukasema kwamba kwa sababu ni serikali inaweza ikajikuta ikaja ikafanya jambo lolote na huku bado mazao yetu yamo. Kwa hiyo ikabidi sisi kama sisi hapa tukajiorganize. Mimi nikawa nimechaguliwa na wenzangu nikaenda kule. Wakawa wameniambia niandike barua ya kuweza kujimilikisha hapa kwa muda ambao serikali bado haijahitaji ile eneo. Kwa ndio wakawa wametupatia uhuru. Na barua tulijibiwa, tumeitunza kwa ajili ya kuitumia ile eneo kwa shughuli hizo za bustani.
Moyo wanao, nguvu wanazo, na eneo wameruhusiwa kulitumia na serikali. Ila kuna vingi bado hawajakamilisha na ni ndoto yao kuvimiliki au kuwa navyo kwenye kazi yao ya kilimo, na wanahitaji msaada wa chochote kutoka kwa Watanzania waliobarikiwa roho zao za utoaji.
Tulikuwa tunaomba, yani kama ungekuwepo uwezekano, kama unavyoangalia mazao yote unayoyaona sasa hivi lazima yatakauka na jua. Tulikuwa tunaomba waweze kutufanyia kututobolea maji ya chini ambayo angeweza kutoa na tuboost mpaka tunasubiria masika. Na maanisha ni visima vya kudirili.
Kisima kimoja kuchimba ni kiasi gani kikakamilika?
Nasikia wao wanasema kuanzia milioni 2 kama na 300,000 hivi.
Iwapo utaguswa kuwachangia kwa chochote hata shilingi 500, mchango wako upeleke kwenye 0756 26 42 20. Asante kwa kukuronzi na Millard Ayo. Hiyo ni ripoti kutokea Mtwara, kusini mwa Tanzania.